Ukifuatilia kisayansi, mwanamke ana maneno mengi sana. Yaani maneno mengi hayo ni bora wewe unaongea na mume wako sana. Kwenye vile zile mistake ndogo ndogo utakuwa unauponya moyo wako. Mtumishi wa Mungu naye nisikiliza au ndugu naye nisikiliza, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu hakuyaumba maisha, Mungu hakuyaumba maisha uyavumilie, bali Mungu aliyaumba maisha uyafurahie. Na sehemu ya kufurahia maisha na kuenjoy ni kwenye ndoa. Sijui mnanielewa ninachosema? Yaani Mungu aliyaumba maisha sio uyavumilie, kuvumilia vumilia. Mungu aliyaumba maisha uyafurahie. Na sehemu ya kwanza kabisa ya kuyafurahia maisha ni kwenye ndoa. Kwa hiyo shetani yeye anachofanyaga tu anakamata kamata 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 uelewa fulani. Mtu unakuwa huna uelewa fulani hivi, ndio hapo anaanza kukutandika, anaanza kukukamata na kukamata kweli. Kwa hiyo wewe unachohitaji tu kuongeza knowledge, kuwa na maarifa, maarifa yanayohusu ndoa. Unajua, nikwambie kitu kimoja, ndoa inahitaji maarifa yake. Ndio maana kuna watu wengine ni wachungaji lakini wameshindwa kuchimba in deep maarifa ya ndoa, wameshindwa kwenye ndoa. Kuna watu wengine ni maengineer, kuna watu wengine ni ma lecturer, wameshindwa ndoa. Na shetani pia ukifuatilia anaingia kutokana na kutokuwa na uelewa. Kwa hiyo hii taasisi ya ndoa, mimi nazungumza, kuna mtu mmoja aliniambia, wewe bwana ndio una mwaka mmoja tu unazungumza nini? Unajua sisi tuliookoka tunaishi maisha miaka 50 au 20 ambayo bado hatujayaona kwa picha ya macho ya nyama.
Amen.
Lakini macho ya rohoni yanaona maisha yako yote ambayo utaishi hapa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo haijalishi wewe ndio kwanza unaingia kwenye ndoa leo, unaona nini kwenye ndoa yako?
Unatabiri nini?
Unatabiri nini? Unazungumza nini? Anza leo kuzungumza ndoa yako, hata kama wewe mmeshatangaza hata uchumba kanisani. Usitishwe na wasikilize, sikiliza ushauri wao, lakini wewe unaona nini? Build imani yako wewe, kile kitu unachokiona. Haijalishi una miaka 2 kwenye ndoa, utakwambia wewe bwana, wewe unajifanya nini? Wewe bado tu miaka 2, tunakusubiria miaka 10 ijayo. Wewe zungumza kile kitu ambacho unakiona miaka 10 ijayo, miaka 20, na kitakuwa, kwa sababu sisi tunaenda kwa imani. Jicho la ndani lile linaona nini?
Yes.
Umeona? Kwa hiyo Mungu alitupa maisha tuyafurahie, sio kuyavumilia. Na Mungu alitupa taasisi ya ndoa tuifurahie, tuenjoy. Yani ndio sehemu ya kuenjoy.